Irike katika matendo yako makuu. Asante kwa uwepo, na katika jina lako Yesu Kristo tumeomba tukiabudu, na wote sema amen. Asante. Chukua kiti chako cha muujiza. Nina vitu vichache ni vipande kwako kwa takriban dakika 40 ili akili yako isichoke ikashindwa kuchukua vile vya muhimu. Bwana asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Praise Mungu awabariki. Tunaweza kurejea kwenye nafasi zetu. Kama uliandaa diary, unaweza pia ukafungua tulipoishia wiki iliyopita, na tukaahidi leo kuna jambo tunaweza tukaelekezana. Lakini pia nje ya hilo ni somo lile lile linalosema zuio. Zuio. Tunaendelea na lile somo letu linalosema zuio. Tulikuwa tumejaribu kulipeleka kama darasa hivi na tukalizungumzia katika engo kadhaa kwamba zuio inaweza ikawa ni pingamizi au kifungo fulani ambacho kimezuia. Wengine wanaweza wakazuia kwa maneno misheni zako zisiende, wengine wakazuia kwa sheria, wakashika sheria kuzuia, kama walivyokuwa wamezuia yale maisha ya Danieli kwenye ile anga alipokuwa anamheshimu Mungu, alafu wakamletea Dario taarifa za Mungu mwingine. Basi Danieli alikuwa anataka kuzuiwa asifanye ibada, na ikatungwa sheria na mfalme Dario kwa ushawishi wa maliwali, lakini pia wakamwambia sheria hii ya Uajemi igongwe muhuri ili isipate mpenyo. Lakini kumbe sheria hizo zote, nchi nzima iliandaa sheria kwa ajili ya Danieli peke yake, asimwabudu huyu Mungu aliyekusababisha wewe uje hapa. Taifa zima na majemedari na wote wengine. Maandiko yanasema wakamtafuta Danieli kwenye engo tofauti tofauti, lakini hawakumpata. Wakamfuatilia mtaani, pengine watamuona anakula kwa mama ntilie, hawakumuona. Wakamfuatilia kwenye majengo ya starehe, wakakuta Danieli alishaacha vitu hivyo. Wakamfuatilia kila engo, wakakuta Danieli hahusiki kabisa. Wakajaribu kuunda vitu vingine, wakashindwa. Sasa wakajua Danieli ni mwajiriwa, tena ana wadhifa mkubwa. Wakasema huyu sisi tunataka tuweke utaratibu. Kwa hiyo wale viongozi wenzake aliyokuwa juu yao wakafanya kampeni, wakapenya mpaka kwa mkuu wa nchi. Maandiko yanasema ni mfalme. Huu ni mfano tunakuletea kwa sababu ya zuio. Wakamweleza mfalme kwamba sasa watu wamemwabudu Mungu sana tangu wamezaliwa. Awamu hii toeua mwaka mmoja au miwili ili kuwepo nidhamu na wewe uabudiwe. Haleluya. Ilikuwa ni kama wazo la kumfagilia mfalme, na hii tumeiona mataifa mengi. Kuna watu wakipata mpenyo wanapeleka taarifa za kumfurahisha tu kiongozi, lakini hawapeleki taarifa za kuisaidia jamii na Mungu aliyeumba. Amen. Ya, kwa hiyo wakajaribu kumshawishi. Biblia inasema maliwali wa Uajemi wote wale wakashiriki pamoja meza kuu, wakamwambia mfalme kwamba sasa hivi Mungu ameabudiwa sana. Awamu hii sisi tumesikia uabudiwe wewe tu. Chonga sanamu yenye picha yako, alafu iwe ndefu iinuke mji mzima kuliko magorofa yote. Alafu sisi tukienda pale, yani tutakuta Mungu wako wewe ndio atatusaidia sisi. Bwana asifiwe sana. Danieli kwa sababu alikuwa mcha Mungu na alikuwa na rafiki zake watatu, Meshach, Shadrach na Abednego, na wote waliajiriwa na yeye ndo aliwasupport kuwa kwenye hiyo system. Wao walisimama kwenye wilaya wilaya, majimbo, lakini yeye alikuwa kwenye level ya waziri. Kwa hiyo aliwachukua kwa sababu aligundua ni wacha Mungu sana, alafu wanapenda kweli. Kwa hiyo akawashika company, ikawa ni kampani yao. Bwana asifiwe sana. Sasa kilichotokea katika ule ushawishi, kumbe Danieli ndo anayewindwa, alafu wanapeleka sheria mpya kwa mheshimiwa, na mheshimiwa akasema hili ni kama wazo zuri, basi hakuna shida, wacha tuzuie nchi nzima watu wasiabudu tena, waniabudu mimi. Danieli aliposikia hilo zuio kwamba linazuia ibada, linazuia watu kuwa karibu na Mungu, Danieli akasema hapana. Siku ya 30 tangu sheria inawekwa, na wale jamaa maliwali walimfuata mheshimiwa wakamwambia, tunaomba katika hii sheria ugonge na muhuri kabisa kwamba sheria ya Uajemi ikishagongwa muhuri huwa haibadiliki. Wakijua Danieli lazima ana ibada zingine.
Kwa hiyo huko hapo unaweza ukatafutwa kwenye engo nyingi. Usipokaa karibu na Mungu, kuna vitu vinaweza poromoka kila siku itwayo leo. Sema amen. Kwa sababu ni zuio. Kuna watu wamezuiwa leo hawezi kuvaa shera, niliwaambia. Mwingine amezuiwa hawezi kumiliki shamba, hawezi kumiliki nyumba, hawezi kumiliki yani kila kitu chema. Watu wamezuiwa tu, wanaishi kwa mjomba, kwa shangazi, kwa dada. Amezuiwa hata kuwa sehemu huru. Sema amen. Amezuiwa. Kuna mtu anataka aende mbali, avuke mipaka, lakini anakuta boda zile zimezuiwa, hana visa, hana kila kitu. Bwana asifiwe. Biblia inasema siku imetangazwa ile sheria na ule mnara wa mfalme ukainuliwa, watu wanaukimbilia. Danieli aligeuka, hakuelekea kule, akaenda nyumbani kwake, alafu akafungua madirisha ya nyumba yake yote, akayaacha wazi, akapiga magoti, akaanza kumuita Jehova. Sema haleluya. Yaliyotokea ni mengi sana, yaliyotokea historia ni kubwa, lakini naongelea point ya zuio. Hivyo iko sana kwenye mahusiano, iko sana kwenye biashara. Kuna mtu ana future, ana maono makubwa. Hata juzi nilikuwa naongea na bwana mdogo fulani, nikamwambia unajua nimejaribu kufanyia maisha ya research. Yaani kwa mfano watu wengi tunahitaji kuishi miaka mingi sana. Lakini mi naona ukiwa huna maisha, huna pesa, huna kitu, bora uishi miaka michache. Kwa sababu ukiishi miaka mingi utateseka muda mrefu. Unaishije miaka mingi na huna kitu? Utateseka sana. Ni bora uishi maisha mafupi, uwahi kutoroka nchini. Halo. Usiombe kuishi maisha mengi, maisha marefu, wakati unajua kabisa hauna kila kitu. Ukiwa huna kila kitu, ishi maisha mafupi. Na ukitaka kuishi maisha marefu, hakikisha basi umepambana maono yako yawe marefu, hata kama huna hela, lakini uwe na maono ya kwenda mbali. Sijui kama mnanielewa, labda nawaudhi. Kwa sababu leo ni lazima uanze kufanya hesabu. Kama huna kitu, kuwa na maono. Huna kitu, kuwa na mipango. We mipango huna, ukitokea kama kwenda kwenye majukumu, akikusimamisha mtu, mnasimama hapo masaa mawili, unaonekana hukuwa na jukumu. Anaanzisha stori za mtaani na we unaunga. Mwingine ulikuwa unaenda hivi, anasema tupite huku, na wewe unaunga. Maana yake huna plani. Ndio maana wengi unaona wamenasa eneo fulani. Anasema tu kwamba yani huyu kaka mimi amenitumia miaka mingi bila faida. Aliyekuwa amelazimishwa kutumika ni nani? Alafu ukimuuliza unataka kuishi miaka mingapi, anasema 150. Bwana asifiwe. Sema mimi nakataa kwa jina la Yesu. Sitatumikishwa wala sitatumika, bali nina maono marefu kwa ajili ya maisha yangu. Zuio. Watu wengi sana wamezuiwa. Wamezuiwa. Anaenda kanisani na Biblia yake nzuri, anaifungua, ameshaweka alama mwanzo mpaka mwisho, amesoma maandiko mengi, ameyakariri yako hapa, lakini anazuio. Anazuio kupata pesa, anazuio kufanya biashara, anazuio. Yani kila akiingia hivi, ninakumbuka fundi mmoja alikuwa anasema, nilitoa mfano wake hata waliofuatilia kwenye redio, nikawa nasema yule fundi alisema kila akichukua tenda ya kazi akigeuka wanachukua watu wengine. Anaipatana mpaka bei za kawaida ambazo anapata faida kidogo sana akipata kuifanya. Lakini akishapatana hivyo anageuka wanaifanya wengine tena kwa gharama kubwa. Maana alikuwa na zuio. Bwana asifiwe sana. Hey. Kuna leo mtu unakuta anazuio kabisa, yani ndoa ile pale, lakini anazuio, haingii kwenye ile ndoa. Bwana asifiwe sana. Hey, yani mtu anazuio, achana na aliyeikataa mwenyewe. Sasa wakati nasoma Biblia nikakuta kuna eneo fulani kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume kwenye sura ya 9, nikamuona mtume mmoja anaitwa Petro. Petro alikuwa anaenda katika mji mmoja unaitwa Linda. Sema amina. Alipofika kwenye ule mji alimkuta jamaa mmoja ana jina kama la kwake, lakini alikuwa amepooza kwa miaka 8. Na yule jamaa alipoozea kitandani, yani alipooza ghafla akiwa kwenye majukumu ya kutandika, alafu akapata stroke. Yani alikuwa anaandaa mission fulani hivi ambayo inampa uhakika wa kesho, Alafu akazuiwa hapo, hakuendelea. Biblia inasema akawa amepooza. Sasa Petro akielekea katika ule mji kama mtume mwenye ufunguo wa kufungua watu, na unakumbuka kwenye Mathayo huko aliahidiwa kwamba yeye atakuwa na mamlaka ya kuishinda kuzimu. Kwa hiyo alipofika pale, ametembelea ule mji, akamkuta yule bwana anaitwa Simeoni. Alipomfika pale akamuuliza, Simeoni, kulikoni? Akasema, mimi nimepooza, nimezuiwa kutoka nje, nimezuiwa kwenda kwenye mishe, nimezuiwa kufanya biashara, niko hapa miaka 8. Petro akamwambia, Yesu ametembelea nyumba hii, sio mpaka umuone kwa sura, ila aliye ndani yangu ndio Yesu mwenyewe. Anasema sasa hivi Simeoni, inuka ukaendelee kutandika tena. Sema haleluya. Ni maombi yangu na dua uchumi wako ukabadilike. Ni maombi yangu na dua kazi unayoifanya ikainuke. Mtu mmoja apige makofi aseme haleluya. Sema haleluya.
Haleluya.
Watu wengi wamewekewa mipaka, zuio. Mwingine amefungwa kamba asizozijua kwa sababu asivuke kwenda eneo fulani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine shetani anakuacha uje kanisani, anakuacha uabudu, lakini anakutia wivu wa kutoa sadaka nzuri. Wakati mwingine anakutia wivu usishiriki kujenga nyumba ya Bwana. Lakini wakati mwingine anakuacha unakaa kwenye kiti, umekaa vizuri sana, alafu anakutia ubumbuwazi, yani unakuwa kama umeelewa kama uelewi. Yaani kila neno likija hivi linakuruka, alafu watu wakishangilia ndo naona stuka, wanasema haleluya, lakini kaweka zuio. Bwana asifiwe. Mama yetu amesema tangu azaliwe hakuwahi kuishi kwake. Naongelea zuio. Haleluya. Aliishi maisha ya kuwa mikononi mwa wengine, kwenye familia za wengine, kulala kwa wengine, zuio. Lakini alipokanyaga kwenye hii madhabahu, yule mama mnajua anakujaga Jumamosi analala kwa ajili ya Jumapili, anakujaga Jumatano analala kwa ajili ya ibada ya Alhamisi, anakuja mpaka wakati fulani nikasema, jamani, kila akihudhuria hapa kanisa mpeni nauli huyo mama, na sio wa dini hii na sio wa dhehebu hili, lakini kwa sababu Mungu hakutuita kwa ajili ya dini, ametuita kwa ajili ya watu wote. Ndio leo Bwana amemuinua na amempa eneo kwake. Sema haleluya. Na wewe pokea hiyo neema, Mungu akakutofautishe na watu wengine. Mungu akakutofautishe na wafanyabiashara wengine. Utakapochukua fulemu wewe hakuna zuio tena. Utakapoweka genge hakuna zuio tena. Ofisi utakayoingia hakuna zuio tena. Kazi utakayoikamata haitakuwa na zuio tena. Sijaona mtu akiinua mikono akisema hakuna zuio.
Hakuna zuio.
Sema hakuna zuio.
Hakuna zuio.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen. Tusome kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 9. Alafu nitakuelekeza vitabu kama viwili hivi, alafu nikuruhusu ukapumzike kwa roho safi. Sura ya 32 mstari wa 32, sura ya 9 mstari wa 32.
Hata Petro alipokuwa akizunguka zunguka,
Hata Petro alipokuwa akizunguka,
pande zote, akawateremkia na watakatifu waliokaa Linda.
ndiyo akawashukia, ndiyo
Akamwona mtu mmoja huko,
akamuona huko mtu mmoja. Alipofika pale Lida, alikuwa anaitwa Ainea.
jina lake Ainea. Mtu huyo amelala kitandani
Alafu alikuwa amelala kitandani miaka 8, na yeye alikuwa amepooza.
miaka 8, maana alikuwa amepooza. Petro akamwambia Ainea,
Petro akamweleza, wewe Ainea, Yesu Kristo anakuponya sasa,
Yesu Kristo akuponya, ondoka ujitandikie.
ondoka ukaendelee kujitandikia.
Mara akaondoka.
Mpigie Yesu makofi.
Amen.
The same issue kwa Mtume Paulo, ile sura ya 14 mstari wa 8. Alimkuta pia kijana mmoja, yeye alikuwa amefungwa, amezuiwa asiende, asitembee. Ukisikia Biblia inasema asiende, maana yake asiwe na footwork, asitembee. Sema amen.
Amen.
Amezuia huyu asifanye movement. Yaani uchukulia wewe kuzuiwa. Unajua, na achani usiongelei mtu ambaye unapita posta mitaa yote na vyeti mpaka umefanya lamination na bado vime nini? Siongee. Yaani najaribu kuongea wewe ambaye umefanya lamination kila kitu, lakini bado vyeti vimepauka. Yaani wewe kutembea utatembea, Lakini kupata unachokitaka ndio mtihani. Umezuiwa. Amen.
Amen.
Umezuiwa serious. Yaani unajaribu kutumia akili, ufahamu, elimu, alafu mpaka unajiulizaga mwenyewe, hivi huyu shetani alikuwa wapi akaniacha la kwanza nasari mpaka la hivyo la kwanza mpaka la saba mpaka hapo mpaka hapo, na mpaka na joo nilivaa jamani, nikapewa na keki kabisa, nimewini maisha.
Say. Da. I say.
Sema amen.
Amen.
Alafu amekuja amezuia kwenye ajira. Yaani ukipita hivi unakuta hawakuelewi, ukienda vile unakuta kama walishachukua, alafu wewe unabaki tu unakatiza katiza, alafu na wewe naye ndo unakaa mara mahusiano hivi, unaingia kwenye mahusiano ya kutia moyo, mahusiano naye akichungulia anagundua hunaga kila kitu, unaona wao wamesanuka tena. Yaani zuio. Sema amen.
Amen.
Zuio. Alafu unaugua ndani. Sema amina.
Amen.
Yaani unajaribu kupambana ile kidumedume, unapambana, ni mdada ukijicheki unaona unalipa kila kona, lakini shera ile kuidondokea ni mtihani. Sema haleluya.
Hallelujah.
Manake kuna zuio.
Ni hatari.
Ni hatari sana. Yaani unajiuliza, okay, kuna mzee wa kanisa hapa amesema atanivika viatu. Kuna huyu dada hapa amesema ataninunulia suti. Kuna na huyu naye amesema atafanya sijui hii. Mwingine ataninunulia kitanda. Lakini kuna zuio.
Kabisa. Kabisa.
Pigia Yesu makofi kama unanielewa.
Amen.
Zuio.
Amen.
Zuio. Punga mkono namna ile. Zuio tu, how come? Kwa nini? Sasa hapa ndo unamsikia pia Mtume Paulo anazungukia miji fulani hivi, ameenda Yafa. Haleluya.
Amen.
Alafu akaangalia akaona kuna mji ule wa Listra, anzie pale. Lakini Biblia kwanza akaanza kuchallenge vitu fulani.
Amen.
Yeye kama yeye anajua ni mtume, nimeagizwa nikafungue watu. Alafu kuna sehemu injili haijaenda. Akachungulia akagundua kuna Warumi wamerundikana sehemu. Wao wanadiri tu na ishara fulani, lakini bado Yesu hajakaa mioyoni mwao. Anataka kwenda eneo fulani, akaambiwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema Roho wa Yesu akamwambia usiende huko, akamzuia. Huku wana afadhali, akampa mwelekeo mwingine, akamwambia tembea, nenda hivi.
Amen.
Sasa ndo akaingia miji fulani, akaingia mji wa kwanza, akamkuta mtu mmoja dhaifu pale. Alipomkuta yule mtu, tusomee pale.
Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye.
Ndiyo. Sawa. Alikuwa amezuiwa asiende.
Yes.
Amezaliwa, yani mimba haikuharibika, lakini kuzaliwa na udhaifu. Sema amina.
Amen.
Alikuwa ni mbegu ile ile inayotoa wengine, lakini yeye akiwa mjamzito, sijui kama kulikuwa kuna ultrasound kule wakati huo hamna, hajui, anakuja kuzaliwa. Biblia inasema ni kiwete tangu tumboni,
Yes.
amezuiwa tu asiende, asifanye movement. Ndio maana mimi na uchungu sana na kanisa. Mungu ainue watu kwenye eneo la uchumi, kibiashara, na upako wangu utadhihirika kwenye watu kufanya biashara.
Amen. Amina kubwa.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu neema ya kuzuia vifo tumeiona zaidi ya miaka 6, tunazuia sana vifo na ajali.
Amen. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Hatuna shaka sana kwenye eneo hilo. Lakini kwenye eneo la biashara nataka sasa watu wainuke kwenye biashara.
Amen.
Ehe.
Anasema alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa.
Sawa. Alikuwa hajaenda kabisa.
Mtu huyo alimsikia Paulo
Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akizungumza.
alipokuwa akinena, ambaye Paulo akamkazia macho.
Na Paulo wakati anahubiri namna hii kama hapa tunavyozungumza, alafu yule mtu ambaye alikuwa hajatembea miaka yote tangu kuzaliwa, lakini alikuwa amepata neema ya kubebwa, hivyo hivyo akiwa amezuiwa, lakini akakalishwa katikati ya mkutano ule.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Wakati yuko kwenye mkutano hana diary, hana chochote, lakini masikio yake shetani aliyasahau kuyafunga.
Amen.
Midomo yake shetani alisahau kuifunga.
Amen.
Macho yake shetani alisahau kufunga. Shetani akafunga viungo vyake vyote tangu tumboni.
Ah.
Miguu akaifunga, mikono akaifunga, lakini alipokosea shetani akasahau macho na masikio.
Ah. One.
Yule kijana wakati anaona Paulo anazungumza, na yeye akamkazia Paulo macho, na Paulo naye akamwangalia kijana yule, macho yakakutana ya mlemavu pamoja na mtume. Walipokutana pale, maandiko yananiambia kwamba Paulo akamwambia, sikiliza kijana, nimeshajua kwamba hayo macho yako na imani yako inataka usimame leo. Akamwambia, inuka pale ulipo. Kijana akainuka upesi, akasikia viungo vimefunguka ambavyo havijawahi funguka tangu utotoni.
Rekabo.
Kuna watu wako kwenye madhabahu hii, kuna jambo linaenda kufanyika ambalo halijawahi kufanyika tangu uzaliwe. Watu walipokuwa wanabubujika hapa, nikasikia sauti zikitoka katikati yao. Bwana akasema, niko hapa kusababisha kitu ambacho hakijawahi kutokea. Ni kweli wamekataliwa, ni kweli wameonewa, ni kweli wamedhihakiwa, ni kweli wanapigwa vita, ni kweli hawatakiwi, lakini leo nimeivuta mioyo yao kwenye majuto. Leo nimeivuta mioyo yao kwenye kukumbuka mateso, na lazima kila mmoja maisha yakabadilike.
Amen.
Hata kama ni kiziwi lazima atafunguka, hata kama ni maskini umaskini utamwachia.
Amen. Amina.
Maana tuko hapa kwa ajili ya kutangaza neno moja, ya kwamba kila zuio lililosimama kwenye maisha, kila zuio lililozuia maisha yako, Bwana ataliondoa mchana wa leo. Kitabu kile cha Yeremia ile sura ya 30 na mstari wake wa kwanza anasema, leo hii nimeivunja ile nira, nimeikata ile kamba iliyokuwa inazuia mwendo wako. Na mstari ule wa 8 Yeremia hiyo hiyo 30 anarudia maneno hayo, anasema nimekifungua kifungo kilichokuwa kimezuia biashara, kilichokuwa kimezuia mahusiano, kilichokuwa kimezuia kazi yako. Leo hii hautaishi uso wa huzuni tena. Watu wameishi na uso wa huzuni mpaka wamezeeka ghafla, lakini leo hii ninayo habari njema kama mtume wa bara hili ya kwamba Bwana wa majeshi leo anabadilisha upepo wako. Roho yako itabadilika, nia yako itabadilika, sura yako itabadilika. Hawatakuona katika uzee tena. Na iachilia furaha kwenye maisha yako, na achilia furaha kwenye biashara zako, na achilia furaha kwenye mahusiano yako, na achilia furaha kwenye kazi ya mikono.
I receive. I receive. I receive. I receive.
Hilo zuio walifunga, lakini Bwana atalifungua mchana wa leo. Hilo zuio waliloliweka leo wataliondoa wenyewe, iwe ni kwa uchawi, iwe ni kwa maneno, iwe ni kwa majina yako yamefungiwa mahali popote, kwa mamlaka niliyopewa kama mtume wa bara la Afrika, ninakutoa jina lako makaburini, naliondoa jina lako makaburini.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Ninavua roho ya umasikini, ninavua roho ya kukataliwa, ninavua roho ya madeni, ninaondoa zuio kwenye hiyo ndoa, ninaondoa zuio kwenye hayo mahusiano, ninaondoa zuio kwenye huo uchumi, kila zuio kwenye kiwanda chako, kila zuio limeondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Riaba. Rikaba. Yeke. Amen. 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 Amen.
Ninatangaza furaha yako, ninatangaza baraka zako, ninatangaza mahusiano mapya, ninatangaza kazi mpya, ninatangaza amani yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema zuio limeondoka, sema zuio limeondoka, sema zuio limeondoka.
Sio limeondoka. Sio limeondoka. Sio limeondoka.
Pokea hiyo furaha, pokea hiyo furaha.
I receive.
Mara ya kwanza ninakupa furaha, mara ya pili ninakupa furaha.
I receive. Anapokea. Napokea.
By power, by force, ninaachilia furaha.
Yeah. I receive.
Mara ya nne tena ninaleta furaha kwenye hicho kiti cha ofisi.
I receive. I receive. See.
Mara ya tano ninaleta furaha.
I receive. I receive.
Mara ya sita ninaleta furaha.
I receive.
Mara ya saba nione mtu anapiga kelele, anageuka kulia na kushoto, anapiga kelele, anageuka kulia na kushoto.
I receive. I receive the might. I receive the might.
Imetosha kuonewa, imetosha kubadhiriwa, imetosha kuharibiwa kazi, imetosha vinywa vya watu kufuata. Ninaondoa hayo mateso. Biblia inasema yule Ainea alitangaziwa kuinuka na akaambiwa endelea na maisha. Lugha nyepesi, endelea kutandika. Vile ulivyokuwa unatandika vinashindikana. Pengine alikuwa na meza ya chini, anafanyia biashara chini, sasa akasparalyze akiwa hapo. Lakini mtume anapoingia, mamlaka ile ya kitume inamwambia Yesu aliye ndani yangu anasema inuka.
Amen.
Alipojaribu namna hii, ile miaka 8 ikafutwa, akaenda kutandika biashara zake.
Amen.
Ninatangaza kama nabii, nenda Andike tena.
Amen.
Hata Petro mwenyewe alipewa hiyo mamlaka alipokuwa amekesha usiku kucha bila kuona chochote katika hilo ziwa, alikesha hajapata kitu. Ile ile roho iliyomfungua ndio roho aliyotembea nayo kwenda kuwafungua na wengine, ndio roho iliyomuinua Ainea.
Amen. Thank you, Jesus.
Ile ile roho iliyomketisha ufukweni akiosha nyavu zisizo na kitu, ile ile roho iliyopomfungua akaambiwa tupa tena jerife. Alipotupa lile jerife akapata samaki wengi sana, na Ainea ni mmoja wa samaki za binadamu aliyempata kwa wakati wa Bwana. Nami nasema wewe uliyevuka mahali hapa, yule Mungu aliyenitoa kwenye umaskini ninamwagiza arudi kwako sahihi. Yule Mungu aliyenitoa kwenye maumivu ninamtuma arudi kwako sahihi.
Amen.
Pokea huyo Mungu mara ya tano, pokea huyo Mungu mara ya sita, pokea mara ya saba.
Amen. Napokea. Napokea.
Sema haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nasema jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nasema tena jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba huyo kijana aliyekuwa hajaenda, Paulo akamwambia ya kwamba simama na uende sasa, alipokuwa amemkazia macho.
Amina.
Na wewe leo hii ninasema utasimama.
Amen.
Wale waliokuona siku zote unaishi chumba kimoja wataona haupo pale tena. Waliojua unaishi chumba na sebule hawatakukuta hapo tena. Inua mikono, sema haleluya. Gonga high five kwa watu wawili watatu, piga watu wawili watatu high five, waambie hawatanikuta pale tena, hawatanikuta pale tena.
Hallelujah.
Maana hata yule Lazaro waliomweka kwenye lile shimo hawakumkuta pale tena. Hata Bwana wetu mwenyewe waliosema alindwe sana akae mahali pale pazito, walipoenda asubuhi hawakumkuta pale tena. Na mimi ninasema mpendwa, wewe uliyeachwa mahali pagumu hawatakukuta hapo tena. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sijaona ukiwapa watu wawili watatu high five. Sijaona kama wewe ni tajiri mmojawapo wa mwaka wa 2025. Kuna mtu mmoja anaenda kuiona neema ya Mungu. Haleluya. Malizia msomaji wangu pale. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Nahisi nimevurugwa kidogo.
Haleluya.
Amen.
Ukitoka hapa mwanangu, na wewe ukafanye maamuzi.
Amina.
Tumeshaondoa zuio.
Amina, amina.
Wako akina Mwakalinga hapa hawashindwi kukulipia chumba kimoja na sebule na mwenzi wako.
Amen. Amen. Anasema mtu huyo alimsikia Paulo
Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye Paulo alimkazia macho, akaona ya kuwa ana imani ya kuponywa.
alipokuwa akinena, ambaye Paulo akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa.
Hiyo peke yake.
Paulo.
Subiri hapo. Paulo mtume alipomuona yule mtu amemkazia macho, ndani yake akasikia huyu ana imani ya kuponywa.
Amen.
Unajua wahubiri huwa kuna neema Mungu anawapa. Akisimama akianza kuzungumza, kuna nyuso ambazo anaziona zimechangamka, kuna nyuso ambazo anaona zinashangilia, anajua ndani huyu ana imani ya kuponywa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukikaa kama uko mahakamani utaishi roho ya mapooza. Utaishi roho ya nini? Ya mapooza. Ehe, tumalizie hapo.
Paulo akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa.
Paulo akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa.
Akasimama upesi akaenda.
Akasimama kijana upesi. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya kwenda.
Amen.
Anasema akasimama upesi, alafu akafanya nini?
Amen. Akaenda.
Mshike jirani yako mwambie tangu leo hii utaenda.
Tangu leo.
Utaenda. Mwambie utaenda. Geukia na wakushoto. Mwambie utaenda. Mwambie utaenda. Na kueleza wazi, hii ni habari ya Yesu. Utaenda. Waliokuwa wamekukimbia watakutafuta kwa gharama.
Amen. Amen.
Ni neno la mtume anasema.
Amina.
Ni neno la mtume anasema.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini Matendo ya Mitume 16 na mstari tuanzie tu wa 6 pale.
Amen.
Wakapita katikati ya Frigia
Wakapita katikati ya Frigia.
na Galatia.
16 mstari wa 6 Matendo.
16 mstari wa 6 Matendo. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Na Galatia. Wakikatazwa. Paulo hapa anakatazwa na Roho Mtakatifu, anamwambia wewe usiende hivi. Kwa sababu huku unataka kwenda ni kwa sababu tu ya wito, unatamani kila mtu afunguliwe.
Yes.
Unajua hata hawa injilisti huwa wanatamani kila mmoja aokoke leo leo atangaze habari za ufalme.
Amen. Amen.
Yaani moto uliowekwa kwenye huduma yao. Wanataka, yani wako tayari kukwambia usipookoka hautaishi miaka mingi. Kwa sababu shauku yao kubwa mtu abadilike. Haleluya.
Asema walikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia.
Walikatazwa na Roho Mtakatifu. Sasa ujumbe aliokuwa nao Paulo akaambiwa usiupeleke India.
Wakapita wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu
Sasa sikiliza, Bithinia ni tofauti na ile Bethania. Bethania ilikuwa karibu na Galilaya. Bithinia ilikuwa upande wa mpaka ule wa Asia, sore, pamoja Asia anyway kwa sasa. Bara lote lila Indi ambako nani la India kwenda Filipino. Sasa huku ndiko Paulo alipokuwa yeye anataka kwenda, Mungu akamzuia, akamwambia usiende Bithinia. Huku hao watu siwahitaji kwa sasa hivi kubadilika. Mungu anamtembelea mtu kwa mission.
Amen.
Tunaweza kurundikana sehemu, tunaweza kwenda tukajaa tukawa maelfu sehemu, lakini bado Mungu akawa na watu 300 tu eneo lile au watano. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa akazuiwa Paulo, lakini akawa kama anajisikia vibaya hivi.
Lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
Sasa umesikia? Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa kwamba huku msiende, mtapata matatizo.
Amen. Amen. Wakapita Misia, wakateremkia Troa.
Wakapita Misia, wakaenda Troa pale.
Paulo akatokewa na maono
Paulo akatokewa na maono usiku. Paulo amelala sasa. Nabii mtume amelala usiku, kazuiwa kwenda hivi.
Yes. Hallelujah.
Alafu sasa akakaa sehemu hivi amelala, anawaza inakuwaje, akapitiwa usingizi. Alafu maono yakaja, Mungu akamwambia kupitia mtu, akamuota mtu anamwambia, yuko ng'ambo, anasema njoo huku Makedonia utusaidie.
Hallelujah. Amen.
Jibu la Roho Mtakatifu aliyewazuia kwenda hivi likatokea Makedonia.
Amen. Anasema alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia
Akimsihi vuka uje Makedonia utusaidie, sisi ndio tunamhitaji Mungu.
utusaidie. Amen. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema.
Asante. Ndio. Sawa.
Basi tukang'oa nanga kutoka Troa, tukafika Samotrake kwa tanga moja, na siku ya
Basi wakang'oa nanga kutoka Troa. Kwa tanga moja ni ule mwendo.
pili tukafika Neapoli, na kutoka hapo tukafika Filipi,
Ndio. Na kutoka hapo ndio wakaingia mpaka Ufilipino sasa, mji wa Makedonia,
mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi.
huu mji ulio mkuu katika lile jimbo.
Tukawa katika mji huu tukikaa siku kadha wa kadha, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto,
Hata siku ya Sabato wakatoka nje ya lango, wakaenda pembeni mwa ziwa lile mto,
ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
alafu ndio
Tukaketi, tukasema na wanawake waliokutana pale.
wakaketi pale.
Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau,
Asante. Alikuwa mfanyabiashara Lydia.
mwenyeji wa Tiatira, mcha Mungu.
Ndio. Alikuwa ni mcha Mungu.
Haleluya. Akatusikiliza.
Sasa akawasikiliza wakina Paulo wako ufukweni. Unajua walienda wakakaa kama bichi hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Paulo ameshahubiri hivi, amepewa maono, anaelekea, amelala sasa pale Filipi, wamefanya kazi ya Mungu na nini, na bado wanaendelea kuwa hapo. Kesho yake wakashuka, ilikuwa ni siku ya Sabato.
Yes.
Sasa wakaona wao hawaingii kwenye yale majengo ya kisabato na nini, lakini wakapata tetesi kwamba kuna kikundi cha wamama fulani huwa wanakwenda kufanya kama maombi pale. Paulo akaelekea pale.
Yes.
Wakati anaelekea pale njiani, akamkuta mama hapo wanapoingia ufukweni, akamkuta dada mmoja anafanya biashara ya rangi anaitwa Lydia.
Yes.
Paulo ndo akashare naye mambo, Pale, lakini akaanza kumshuhudia, akamueleza sisi ni watumishi wa Mungu, kuna moja mbili tatu.
Hallelujah.
Alipomueleza, Biblia inasema yale maneno ya Paulo yalimuingia yule Lydia. Na Lydia alikuwa ni single mother, hakuwa na mume ila alikuwa amezaa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na hakuwa mjane. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa ni single mother, amezaa, hajafiwa mume, lakini ametulia, anafanya biashara. Haleluya.
Amen.
Lakini ni single mother mwenye hofu ya Mungu.
Hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Okay, Paulo akahubiri pale, yale maneno yakamconvince Lydia. Lydia akachukua maamuzi ya kuokoka pale pale kwenye biashara yake.
Amen.
Akasema mimi Yesu tangu leo nampa maisha yangu awe Bwana na Mwokozi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipomaliza kuokoka akasema mimi na watoto wangu tubatizwe. Wakasogezwa ufukweni hapo wakabatizwa.
Amen.
Walipomaliza kubatizwa, Lydia akili imebadilika. Anamuelewa Paulo kuliko watu wote duniani. Alafu akamwambia mtume, sasa naomba tuambatane nyumbani kwangu.
Amen.
Hapo wabongo mngeongea sana.
Amen.
Wabongo hapo ndio mngeongea sana. Kamuelewa Paulo, anasema hebu simalizie hapo. Hao wanafikiri mimi naingiza vitu vyangu.
Anasema mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo.
Ehe. Ndio, ndio. Ehe. Eh. Eh. Mm. Eh. Eh. Asante.
Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeona kuwa mwaminifu
Eh. Ehe. Eh. Eh. Mkiwa mmeona nyinyi mitume mimi ni mwaminifu.
kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu.
Ehe. Asante.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen. Amen.
Lydia hakuwa nini? Mchoyo.
Amen.
Hawanielewi.
Amina kubwa sana.
Tatizo Pastor Epi anaanza kutafsiri mengine mengine. Wewe elewa kilichoandikwa kwamba Lydia alionyesha ushirikiano.
Amen. Amina sana.
Akamwambia nakusihi sasa mtume kwa mafuta haya ingia wapi?
Nyumbani mwangu akatushurutisha.
Tena anasema akatusurutisha, yani kulazimisha. Kwa sababu neno la Mungu limeingia wapi?
I say.
Na warohoni huyajua yaliyo ya nini?
Ndani.
Sasa nyinyi hapo masikio yashatoka. Mtume hapa lazima ameanguka kiroho. Lele lele. Ah, sikiliza. Hawa haijafika huko.
Amen.
Haijafika huko.
Kabisa.
Haijafika huko. Huyu kafadhiliwa kwa sababu ya ile ziara. Sema amina.
Amen.
Na hao kuna watu wanajua kuona upako ulivyo.
Amen.
Hao wameuona upako wa Mtume Paulo.
Amen.
Alafu Biblia inasema sasa mbele ya safari ndio kuanza kutokea kama misala hivi. Sema amina.
Amen.
Kwa sababu Lydia mwenyewe alishuhudia wale watu ambao vile waliona Lydia ameokoka na wengine wameokoka, kundi kubwa, alafu kule hawataki habari ya Mungu. Ndio wakaambatana, wakaandamana wakisema hawa jamaa wamekuja kufanya vituko, wanawabadilisha watu kuwaingiza kwenye imani. Alafu ile miji tuliyokuwa tunaizengea zengea wao wanaigadi. Wanaigadi ile miji. Unajua leo upako ukija nyumbani kwako, watu wajinga wajinga hawataingia.
Kabisa.
Nakueleza atakayeingia pale atakuja na V8. Hata kama wewe ulikuwa unaona umechoka, nakueleza kuna upako utakao kuchukua hapa, utakuletea watu wakubwa sana.
Amen.
Kuna V8 zitaambatana hapo, kuna Land Cruiser yatakuja hapo.
Amen.
Wewe sio wa kawaida, na leo lazima nikupe upako.
Amina kubwa. I receive.
Ukiingia sehemu, wale waliokuwa wamekudharau wameona hauna faida, sasa hii watapiga hodi kwa gharama.
Amen.
Unajua ndo wakaambatana watu wakaenda kufanya fujo, wakamkamata Paulo. Alafu walikuwa na jamaa mmoja anaitwa Barnaba, alikuwa ni expert wa Paulo kwenye huduma. Sema amina.
Amen.
Sasa Barnaba alivyoanza kuona kwamba Paulo amefanya kazi kubwa, Barnaba akaingia mitini, yeye akasema mimi bwana huku hapana, mimi naenda hivi. Alafu akabaki Paulo na kijana mmoja mbeba mkoba, naye alikuwa ni mtume anaandaliwa kama tunavyoandaa darasa, anaitwa Sila.
Hallelujah. Amen.
Sema amina.
Amen.
Anaitwa Sila. Akachukuliwa. Sasa wakati Paulo yuko na Kijana wake ndio wakakamatwa na yule Sila kwamba mnahubiri injili ya namna gani? Mbona watu wote mnawashawishi wanakuja upande wenu? Sisi sasa hivi kwenye hizi dini zetu Sabato wapi hatuoni tena watu wa maana.
Yes.
Watu wote kama Lydia alikuwa tunamwamini anatoa fungu kubwa, leo na yeye ameelekea kwa mitume. Na mitume wakiingia sehemu huwa wana upako wa kushawishi kwa sababu wanaihubiri kweli ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mimi nataka nikwambie mitume lazima ukute kama hawa kina John Kamugisha.
Yeah.
Hawa ndio mitume. Akisimama sehemu unamuona kweli huyu ni apostle.
Amen.
Sijui mnanielewa.
Amen.
Mtume akiwa na Mungu anashawishi. Mtume haeleweki. Mwanangu Paulo, nyinyi ndio mitume.
Amen.
Ukipita sehemu wakina Lydia wanapata shida. Wakina Lydia wanapata shida. Na hivyo hivyo upako wa kitume unaleta kila kitu. Ndio maana hata fedha zitakuja kwa lazima.
Amen.
Ninasema hata leo mafuta ninayotoa kwako, fedha zitakuja kwa lazima. Na Bwana ameniambia tuweke alama kwenye nyumba yako ili usiku fedha zianze kuja kwa jina la Yesu, na kila kitu kije kwako kwa lazima.
Amen. Amen.
Tumeomba dua nyingi sana zimerundikana tu pale. Lazima tuingie kwenye viashirio.
Kabisa kabisa. Amen.
Wewe unawaza nini? Unajua wachawi pia huwa wanaingia mahali wakipita wakakuta hapana ulinzi wote, ndio wanaingia hapo. Wachawi wanafanya ziara nyingi, wakipita wakakuta biashara haina protection, ndio wanaikwangua ile biashara. Wakifika wakakuta mtoto mmoja ana akili anatakiwa kwenda shuleni asubuhi, alafu wakakuta hapana ulinzi, wanashika kichwa chake, wanatoa akili, wanaenda kuziweka kwenye mambo yao. Wamekusanya akili za watu. Siongelei mitume wanaojiita, naongelea mitume ambao wana special anointing.
Amen. Amen.
Mtume akipita sehemu, we mwenyewe unamuomba urafiki. Akipita kwenye mtandao, we mwenyewe unamhadi. Hamnielewi? Eh? Ukitaka kuprove ninachokisema, mtafute dada mmoja alikuwa mzuri Efeso. Wa kila namna alikuwa anatafutwa na matajiri ya Wamwezi, anatafutwa Efeso pale. Mji wa Efeso unajua ulikuwa ni mji wa kibiashara. Wanapita watu wa makabila mengi, wekundu, wenjano, wa India, wa nini na wazungu wa kila namna. Ulikuwa ni mji wa kibiashara kama Arusha. Akawepo dada mmoja pale. Alafu watu wote wakawa wanamtafuta kwa gharama, wanapiga mpaka wanachezea hadi dau kamali na uongozi wa pale wampate yule dada. Alafu akapita mtume nani? Paulo. Alipopita tu Paulo pale, akahubiri siku hiyo kwenye tukio moja hivi. Wakati anahubiri kwenye lile tukio, kijana mmoja alikuwa anasikiliza, anaitwa nani? Eutiko.
Autiko.
Anasikiliza injili usiku. Paulo akaongea, Biblia inasema maneno yakazidi kuwa mazuri. Yule kijana alikuwa amekaa pale juu, amekosa sehemu, walikuwa wanahubiria ghorofa ya tatu. Akaganda yule kijana amepanda kwenye miti kule na nini, amekaa sijui ghorofa gani hapo, anasubiri, anasikiliza neno. Neno likamnogea mpaka akapata usingizi, akaning'inia pale. Alafu akadondoka chini. Alipodondoka yule kijana akafa. Wananchi wakapata sababu, ehe, kama ingekuwa ni injili mbona huyu amefia hapa hapa kwenye mkutano nini? Wakashuka kwamba waamshe tena tukio jingine. Paulo akawaambia msifanye ghasia, ninakwenda kumuona mwenyewe kama amekufa. Ninakwenda mwenyewe kumuona kama amekufa.
Thank you, Jesus.
Maandiko yanasema Paulo akashuka, akaenda akakuta amelala amekufa. Paulo akainamia juu yake akamwambia, sikilizeni huo umati mlioko gorofani, hapa ndani uzima bado ukingalimo ndani yake. Roho yake nyinyi mnaona amekufa, lakini roho inafanya kazi.
Yeba.
Paulo akamkumbatia yule kijana, akamuita kwa jina lake aliyekuwa amekufa, akainuka kama itakavyoinuka biashara yako, akainuka kama itakavyoinuka ndoa yako, akainuka kama utakavyoinuka uchumi wako, akainuka kama watakavyoinuka wateja wako, akainuka kama itakavyoinuka afya yako.
Ah. Ndi. Amen. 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 Amen.
Mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Akainuka. Mwambie jirani yako akainuka. Yule aliyekuwa amekufa akainuka.
Akainuka yule.
Yule aliyekuwa amezuiwa akainuka, akainuka, akainuka. Kila unachokifanya leo kikainuke, maisha yako yakainuke.
Yeah. Amen. Amen. Amen.
Wanasema amekufa, mtume anasema uzima ukingalimo ndani, acheni ghasia. Akamuita kijana, kijana akaendelea Paulo akaumalizia mkesha.
Amen.
Sasa nisikilize pointi yangu. Kaa kidogo. Alipomalizia ule mkesha Paulo akaendelea na safari yake. Sasa kumbuka, huo ndo ulikuwepo mji ambao ni wa biashara. Alafu pale ndo alikuwa dada mmoja. Alafu yule dada alikuwa ni mwanasheria kama Festo. Alikuwa ni mwanasheria. Haleluya.
Amen.
Yule dada alikuwa anaitwa Zena. Wamempigia debe mashefa wote wenye magari wamemshindwa. Alafu ukisoma Biblia inakwambia Paulo akamaliza pale ghasia na watu washaokoka, akaelekea eneo kisiwa kimoja kilikuwa kina baridi sana. Akawaagiza, akawaambia, naomba mkamsafirishe yule Zena mwanasheria, kipindi hiki chote cha baridi nitakuwa hapa.
Amen.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Msafirisheni Zena mwanasheria.
Amen.
Zena mwanasheria mumsafirishe. Na anatoa utaratibu, anasema asipungukiwe na kitu njiani mnapomleta, kwa sababu ana heshima zake.
Chochote. Amen.
Halipo hilo andiko?
Lipo.
Paulo anasemaje? Nisafirishieni na yule dada smart Zena mwanasheria, nitakuwa huku kipindi chote cha baridi, niwe naye hapa.
Amen. Amen.
Tatizo lenu nyinyi, fikra zenu zinaenda nini? Mbali.
Mbali.
Pigia Yesu makofi ya heshima.
Amen.
Ninachokuja kusema leo ni hiki: heshima yako inarejea.
Yeah. Amina.
Na kusema heshima yako inarejea.
Amina kubwa.
Waliozoea kukudharau hawatakudharau upako wa leo, wataondoka na wewe.
Amen. Amen. Amen.
Pastor kiongozi, mpe hilo andiko nani? Mpe hilo andiko pale. Somea pale. Soma we mwenyewe. Ndio maana tunasema lazima hapa kieleweke.
Tito sura ya 3 na mstari wa 13.
Alafu
Zena yule mwanasheria na Apolo uwasafirishe kwa bidii, wasipungukiwe na chochote.
Zena yule mwanasheria na Apolo muwasafirishe kwa bidii, wasipungukiwe na chochote. Endelea.
Okay. Watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema,
Watu wetu na wenyewe wajifunze kuishi katika matendo mema yasiyo ya kichoyo na ushamba,
kwa matumizi yaliyo lazima,
kwa matumizi kama hayo ya lazima,
ili wasiwe hawana matunda.
ili wasionekane wanaishi hawana kitu, hawaendeshi hata gari mjini.
Watu wote walio pamoja nami
Watu wote ambao wamekuwa pamoja nami wanakusalimia.
wakusalimu. Tusalimie wale watupendao katika imani.
Mtusalimie wote wanaotupenda katika imani.
Katika imani. Neema na iwe pamoja nanyi nyote.
Neema na iwe pamoja nao.
Nyote.
Haleluya. Lakini umeelewa kuhusu Zena? Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa shida ya wabongo wanakuaga kama kuku. Akifukuzwa tu anahisi anachinjwa. Sisi tuliokulia vijijini, hata ukimsimamisha mdada kumuulizia mji fulani umepotea, anakimbia, anahisi unataka kumtongoza. Watu wengi wamechengana na maisha. Enzi ya kina Mama Veda hawa wakiwa mabinti, humsimamisha anatoroka. Sikilize mtu. Pengine leo anakuja na nia njema, sema amina.
Amen.
Anakuja na nia njema.
Kabisa.
Hii Biblia lazima uielewe. Haiko kabisa kwenye ratiba zako za fikra za uzinzi.
Amen.
Hii iko kwenye aina ya mifumo miema katika upako.
Amen.
Kwa sababu upako unasababisha mtu abadilike.
Amen. Amina.
Wewe unaona hata leo kuna makanisa leo ukienda, kuna makanisa ukienda unakuta vibinti vimependeza, alafu vizuri vya sura vimejaa upako kama hili hapa.
Amen.
Lakini kuna kanisa ukienda wamekunjamana sura kama bibi zao. Sema amina.
Amina.
Unamwangalia mtu kama shangazi, unajikuta mpaka unataka kutoa posa.
Amen.
Unamwangalia mtu kama Mama Kimori, unaona kila siku anashtaki mwili una shida, lakini sura inalipa.
Amen.
Kwa Kwa nini? Kwa sababu ukisema mafuta wa kwanza, ukisema nini wa kwanza, ukisema hiki wa kwanza, upako unapojengeka sana kwenye maisha ya mtu, kwanza hazeeki, alafu kuna vitu vinauishwa kuwa vipya.
Amen.
Biblia inasema andiko linaua, lakini neno linauisha. Na leo tuko tunasoma neno ambalo litauisha kilichokufa.
Amen. Amina.
Inua mikono, sema haleluya.
Hallelujah. Yeah.
Sikiliza. Kwa sasa level tulionayo na Mungu tunayemwabudu, umasikini ni marufuku.
Amina kabisa.
Ninawaeleza wazi.
Amina kubwa.
Umaskini ni nini?
Marufuku.
Tembea tu na hilo neno, hata kama umelala usiku sema umaskini ni marufuku.
Amen.
Ukipita hata kama umekosa hela ya kula sema umaskini ni marufuku.
Amen.
Nakueleza yuko malaika atasurutishwa siku moja, atashuka mahali ulipo, ataanza kusababisha vitu vikatokee.
Amen. Amen.
Kinachotangulia kwenye maisha ya mtu ni unabii, ni neno.
Amen.
Alafu maisha ndio yanafuata. Huwezi kufanikiwa bila kutabiriwa. Yaani lazima unabii uje, usikie na upokee, alafu ndio mambo mengine yanaanza kuonekana.
Thank you, Jesus.
Anayekataa unabii anakataa maisha. Hii ahadi yenyewe ya kumsubiri Yesu ni unabii. Kufanikiwa ni unabii.
Yes.
Kusoma Biblia hii ni unabii.
Yes.
Kila tunachokisema hapo ni unabii.
Amen.
Wakamkamata Paulo akiwa na Sila, wakamweka gerezani. Walipomweka gerezani, walihakikisha kile ni kizuizi, hawezi kutoka. Na walipomchimbia pale, ameingia kwenye gereza ambalo wanafungwa wengi, lakini walipoangalia upako wake wakasema huyu anaweza akasababisha mazingira mengine. Aongezwe na kachumba kengine ndani humo. Akafungwa mara mbili ya wafungwa wengine. Alipogundua kwamba hiki ni kizuizi, alafu kuna kizuizi kingine kulingana na nguvu alionayo, akaona hawezi kuomba, akainua sauti yake kuanza kumsifu Mungu.
Hallelujah.
Yeye na Sila wakimsifu Mungu, Biblia inasema gereza lilivunjika, alafu mtume Paulo akatoka na timu yote ya wafungwa walioambatana nao.
Yes.
Ninataka niseme jambo moja la baraka kwako. Nasema yeyote aliyeambatana na madhabahu hii, yeyote aliyeambatana na mimi, ninasema atakuwa huru kwenye maisha, atafanikiwa katika kila eneo, atafanikiwa katika kila hitaji.
Amen. Amen. Amina. I receive.
Inua mikono, sema haleluya.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu leo hata kwenye urafiki wako wa mtaani, angalia wa kuambatana nao.
Kabisa.
Saa hii usikubali kuambatana na watu waliochoka choka.
Kabisa.
We pretend life yako ikae kiwango fulani. Hata kama hujaziona hela, we jiweke level fulani.
Amen. Amen.
Kwa sababu marafiki wako watakuja wa kiwango kile unachokiangalia juu yao.
Amen.
Usiende ukapoteza muda wako kujiungua na watu walioshindwa maisha.
Kabisa.
Na usipoteze muda wako kumsikiliza mtu ambaye amekwisha feli. Kuna watu leo, iwe malomodo wako, mtafute nani nastahili hata kuitwa kwa jina lake.
Yes. Yes.
Wanawake wenyewe walivurugwa pale kwenye mji wa Sayuni. Akiangalia wakaona ni wajane tu, wakacheki hivi mabinti wenyewe hawaolewi, wakawekwa kwenye kundi la waombolezaji.
Amen.
Wakawekwa kwenye kundi la waombolezaji. Mabinti wa miaka kuanzia 16 wakarundikwa kwenye kundi la waombolezaji. Wamama watu wazima wenyewe wakawa wamekaa hawana ramani, hakuna mwanaume anayechungulia wala nini. Wakajitoa wachache wakamwendea Isaya, wakamwambia tumeandika waraka au tusaidike, kuishi wenyewe haiwezekani.
Amen.
Tunaomba sisi tusiwe wake wa mume mmoja, sisi wote saba tunataka tuolewe na mume mmoja, angalau tupate tu sifa ya kuitwa ni wake zake. Hamjajua kama hayo mazingira yanatisha.
I see.
Leo kuna vijana wanabadilisha maumbile, wanakwenda jinsia za kike, wakati wanaume wenyewe ni wachache.
I see. I see.
Wewe unafikiri Mungu hawapendi wanawake mpaka awape wingi alafu wanaume wao wachache? Ana kusudi gani? Hamjanielewa.
Tumekuelewa.
Wanawake saba wakasema sisi nguo tutajivika wenyewe, mavazi haya tutanunua wenyewe, vyakula tutajilisha wenyewe, lakini Isaya tutangazie hapa nchini, sisi wote saba saba twende kwa mwanaume mmoja, manake nchi imeharibika. Isaya naye akafikisha ujumbe, akasema jamani, nyakati zinakuja. Labda ndo hizi, labda ndo hizi. Wewe unayemdengulia mmoja, Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Leo kila atakayetoka hapa anaondoka na upako.
Amen.
Na nataka ukaweke alama kwenye nyumba yako.
Amen.
Yaani leo pale hata kama ni mlangoni kwako kuna stika nitakupa ukaweke.
Amen.
Kama una biashara utaweka stika.
Amen.
Kama una gari utaweka stika.
Amen.
Yaani kokote wakipita watu wajue fedha zinawaita kwenye gari.
Amen.
Wajue fedha zinawaita kwenye biashara. Wajue fedha zinawaita kwenye ajira yako.
Amen.
Mahali pako ulipozoea kuharibiwa maisha, leo kuna alama utaweka.
Amen. Yes.
Kaa kidogo nimalizie haka kamjadala.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Zena mwanasheria usimsahau. Usije ukamsahau Lydia. Walisapoti injili. Walisapoti kazi ya Mungu. Na wewe ambaye ukitaka kujua hatua ya kwanza kwamba unafeli maisha ni roho ya hofu. Kuwaogopa ogopa watu ni hatua ya kwanza ya shetani kukuharibia mfumo. Umeitwa kwenye kazi, umeogopa. Umeitwa kwenye kikao kinahusu jambo fulani, umeogopa. Umeitwa kwenye mfumo fulani, umeogopa. Labda huku watanidai hela nyingi. Labda niliwahi kuambia kwamba mafanikio yanatoka mahali pagumu sana. Na lazima uwe na moyo wa uthubutu na moyo mgumu. Mimi ningekuwa binti wa miaka 16 au 20 na nina kaelimu kadogo, sasa hivi ningekuwa milionea. Kwa nini? Vikao vyangu sio poa. Yaani vikao vyangu nyewe wenyewe mngesema shikamoo vikao. Mnashinda mtaani uswahilini humu mmevaa madira baada ya kwenda Serena Hotel, hata ukakaa pale ukanywa soda ya 7,000 ukaimaliza wiki nzima. Umaskini mnajitakia wenyewe. Mimi nawapa serious. Nyie sio wathubutu. Umevaa dira mpaka unalala nalo unafikiri unataka kumsuta hata mwawala wako. Jitoe. Nenda, haya majengo marefu yanayojengwa haya yana mpango mzuri na maisha yako, we hujui tu. Biblia inasema nitakapoinua maisha yenu nitawasogezea vyote vitamaniwavyo. Mwanangu umenielewa, alafu we si mtu wa majuu. Sasa we ndio watasoma namba. Mama Veda mwenyewe atazimia mwenyewe. We ndio nakuelewa, hata juzi nimesafiri na we kwenye ndege. Hawa wanaenda mbali. Lakini mkihakikisha mmepata mialiko ya nje, mnitaje na nyinyi huko. Sio mjifanye mmeenda wenyewe, mseme kuna upako umetoka, mkinitaja nitaitwa na mimi huko Uingereza. Sema amen. Sema tena amen. Usijiweke uzee uzee, unazungukia mtaa huo huo kila siku. Au hao wameisha kuzoea na ndio mwisho wanakusema we mbaya, wanakusema mchawi, au wamekuzoea. Siku zingine toka, ninginia kwenye mwendokasi mbanano. Chukua diary ya Fix Fix, ukifika mbele ongeza gazeti la East Africa. Shuka pale Serena, kaa pale mara moja. Sogeza vile vikochi reception. Kila wakikuuliza waambie namsubiri mtu. Sio rahisi kuelewa haya. Ninakueleza umaskini lazima ushtuke na wenyewe ukutoroke kwa sababu ya maeneo magumu unayoingia. Na ukikosa nauli siku nyingine jiletelete kwa mguu. Pita Magomeni, pita Kinondoni, ingia kwenye showroom fulani, ulizia magari, umaskini unashtukia getini. Tatizo hamnielewi. Inua mikono yako mpe Yesu makofi na vigeregere. Sema haleluya. Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Sijaona mtu mwenye maono makubwa akiinua mikono yake.
Amen.
Sijaona mtu mwenye maono makubwa akitangaza maisha mema mjini. Sema haleluya.
Amen. Hallelujah. Amen.
Nyie mnasubiri unabii wa kudondoshwa vitandani au
I say.
yaani aje mchawi akuviringishe ushangae eti ulikuwa unaota umedondoka chini.
I say.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Namuelewaga sana MC Jide. Sio mtu wa viwanja haba.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Serious, mimi nawaeleza kabisa. Tafuteni viwanja vya kutembea, na hasa ukiona mtaani wamekukataa sana, na wewe anza kujibadilisha mwenyewe. Anza kujibadilisha mwenyewe. Kaa viwanja vigumu vigumu. Sema amina.
Amen.
Watapita pale viongozi, mawaziri watakusalimia. Sura yako itaonekana kwao hata kama una kitu.
Amen.
Kwa sababu kuna viwanja, angekuwepo mdogo wangu hapa angewaambia. Lydia, Zena mwanasheria, walisimama na ule upako wa neno walilolisikia. Maisha yao hayakuwa hayo tena. Wameandikwa mpaka kwenye kitabu hiki kinachosomwa duniani.
Amen.
Wako wakina Priscilla, sijakusogeza kwa Dorcas. Sijakusogeza, alikuwa anaishi gorofani, akafa kinyume na mapenzi ya Mungu. Mtume Petro akaingia pale. Wajane wakamkimbilia, wakamwambia sikiliza, tuna mama mmoja huwa anatufadhili, ana hofu ya Mungu. Leo kafa ghafla hapa ndani, hatukubali. Wajane wanalia. Petro akasema nani? Hebu twende. Akapanda gorofa ya kwanza, akaenda ya pili, akafika ya tatu, akakuta mwili wa Dorcas umelazwa. Hakuomba. Hakuomba. Alimwambia tu Mungu, kumbuka fadhili za huyu dada, ametunza hawa watu. Unajua shida nyinyi, hata sadaka mnatoaga bukubuku, rekodi yako haiwezi kupanda. Ndio maana hata maarifa ya kwenda Serena nakupa mimi. Maarifa yenyewe nawapa mimi na yenyewe hayawaingii. Halo.
Amen.
Halo.
Halo. Amen.
Halo.
Amen.
Mimi nakwambia hivi, kama eneo fulani hueleweki, sogea eneo la pili.
Amen.
Sogea eneo la pili.
Amen.
Hata Biblia ina waraka wa kwanza wa Yohana na waraka wa pili.
Na watatu.
Kwa nini? Kuna kitu leo ukipatana na Mungu hapa, maisha yako lazima yabadilike.
Amen.
Hatuwezi kuwa kila siku tunaleta injili nzuri, tunakuza diary mpaka zinafika hapa, wewe hujatuelewa, utakuwa mchawi. Simama kwa miguu yako.
Amen.